Tukitunza hela tunapata faida gani? Tunapata faida ambapo tukipata matatizo tunaweza kutumia zile hela tulizotunza tukajisaidia wenyewe badala ya kuomba hela kwa wazazi. Tukipewa hela lazima tuzitunze zile hela ili baadaye tuweze kujisaidia wenyewe. Na shuleni kwetu pia tunafundishwa hivyo vyote, kutunza hela, kubajeti hela na vitu vingine. Kubajeti hela ni aje? Kubajeti hela, ukipewa hela unatakiwa kuitumia vizuri ili uweze kufanya vitu vyako vizuri. Ukibajeti hela, hela yako haiwezi kwenda bila kubajeti hela. Lazima ubajeti hela ili hela yako iweze kwenda vizuri.
Kwenye budgeting hapo ndo tunapanga namna kutumia hela labda kwa ajili ya mahitaji ya familia au labda kwa mahitaji ya wengine. Ndo hapo sasa ndo tunaenda kupresent hivyo kwa wengine ili na wao waweze kuelewa nini maana ya saving na vitu vingine mbalimbali.
Saving is an act of preserving your money or resources for the future benefit. We also learned about how to budget and how we also learned budgeting and budget. Budgeting is an act on how to plan your resources or money, and budget is a plan of your money.
Wiki ya Akiba Duniani ni sehemu muhimu sana katika programu yetu hii ya elimu ya fedha, na kila mwaka inapofika mwezi Oktoba huwa tunaazimisha wiki ya kuweka akiba duniani kwa kujaribu kuwahamasisha wanafunzi juu ya umuhimu wa kuweka akiba ili wasaidie katika maisha yao ya baadaye. Kwa mwaka huu tumeweza kusambaza kopi 13,650 kwa shule 90 za serikali katika mkoa wa Mwanza ili waweze kujifunza masuala mazima ya elimu ya fedha wawapo shuleni. Lengo kubwa ni kusaidia vijana, tunataka kutengeneza vijana ambao watakuwa na nidhamu ya kifedha hapo baadaye. Na leo hii tumegawa zawadi mbalimbali kwa walimu, kwa wanafunzi pamoja na walimu wanaopatikana katika klabu ya elimu ya fedha kwenye shule mbalimbali za mkoani Mwanza. Zawadi hizo zikiwepo mabegi, kuna madaftari, kuna peni na taulo za kike kwa watoto wa kike ili waweze kuhudhuria shuleni wasiweze kukosa masomo yao. Lakini tunaiomba serikali iendelee kutupatia support ili tuweze kuzidi kuzifikia shule nyingi zaidi na tuweze kuandaa kizazi ambacho kina nidhamu ya fedha huko baadaye.